Mawakili wa upande wa utetezi kesi namba 2 ya mwaka 2022 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne wameieleza mahakama ya hakimu mkazi Moshi kuwa hali ya Sabaya ni mbaya na amefanyiwa upasuaji mkubwa wa kichwa Julai 27 mwaka huu. Juni mosi mwaka huu Sabaya na wenzake walipandishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Takukuru na kusomewa mashtaka yanayowakabili mbele ya hakimu mkazi Mfawidhi Salome Mshasha, ambapo wakili wa Sabaya Fridolin Bwemelo ameieleza mahakama hiyo kuwa Sabaya amefanyiwa upasuaji mkubwa wa kichwa kutokana na uvimbe aliyokuwa nao na kwamba anahitaji kupata uangalizi wa karibu. Sabaya na wenzake wanne wanakabiliwa na mashtaka 7 ikiwemo uhujumu uchumi na matumizi mabaya ya ofisi wakati akiwa mkuu wa wilaya hiyo. Hakimu mkazi wa mahakama hiyo aliyekuwepo Elibariki Phil amehairisha kesi hiyo mpaka Agosti 12 mwaka huu.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa nini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pap, urahisi wa maisha.